أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. صدق الله العلي العظيم. Bado twaendelea na kuelezea aina au sura za ufisadi na madhihirisho ya ufisadi jinsi yalivyobainiwa na Qur'ani. Jana tulizungumzia mambo mawili, kiwemo ndani masala ya ahadi kwa maana yake pana. Moja imezohesabiwa katika ufisadi katika Qur'ani ni kuvunda ahadi au kutotimiza ahadi. Na vile vile jana tukazungumzia masala ya asihir, uganga, na vipi waweza kuchangia katika kuleta ufisadi katika ardhi. Kitu kingine ambacho kimezungumziwa katika Qur'ani kama dhihirisho au sura ya ufisadi ni alwalau walbaraa. Nini maana ya wala na ni nini maana ya baraa? Tabia ya maisha ya dunia, tabia yake kwa wanaoamini dini na kwa wasioamini dini, kwa wanaoamini Mungu na wasioamini Mungu, kuna mvutano baina ya haki na batil. Kwa mtazamo wa kila mtu anavyoiona mwenyewe haki na anavyoiona mwenyewe batil, kwa sababu hata wale walioko kwenye batil wao hujiona wao wako kwenye nini? Kwenye haki. Lakini bila ya hivyo, tunachotaka kukieleza sisi ni ile aslu tanazui, asili ya mivutano. Na ndio ulimwengu wote leo muonapo kuna mvutano baina ya East na West, mashariki, mirengo ya kimashariki na mirengo ya kimagharibi. Kuna mivutano ya kidini, kuna mivutano ya kisiasa, kuna kila aina ya mivutano. Na Waislamu kama dini wamiliki kitu katika mkono wao ambacho walazimika kukifanyia kazi na walazimika kukitangaza, kwa sababu jukumu la Uislamu si kuutekeleza peke yake, si nafsi yangu wengine shauri zao. Jukumu la Uislamu ni kuutekeleza na kuutangaza, na hili ni jukumu la kila Muislamu, si jukumu la fulani na fulani wala mashehe. Taban, kila mmoja kwa kiwango chake na kila mmoja kwa kimo chake. Ndio Mtume akasema, hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa manittaba'ani. Hii ndio ndia yangu, mimi nafanya dawa, nalingania watu mimi na kila alonifuata. Kwa hivyo kazi ya kila aliyemfuata Mtume pia ni kufanya dawa. Napotaka kusikilia ni wapi penye ufisadi, kunapokuwa na safu mbili katika maisha yetu ya mivutano, panakuwa na ndugu na wasiokuwa ndugu, panakuwa na marafiki, panakuwa na maadui, Panakuwa na wetu na ambao si wetu. Kawaida hii katika maisha. Sawa ukiwa katika mrengo wa kisiasa, sawa ukiwa katika mrengo wa nini, lakini sisi tunazungumza kidini. Maadamu kuna mvutano wa haki na batil katika dunia, pana watu wa haki, pana na watu wa nani? Wa batil. Kuna mrengo wa haki, kuna na mrengo wa batil. Katika jambo linalosababisha ufisadi ambao Mungu amelizungumza ni pale unapowaona watu wa batili walivyoshikamana kuitangaza batili yao na watu wa haki wanavotengana katika kuivunda haki yao. Ghariba ajib. Na haya maneno ameyazungumza Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib katika Nahjul Balagha, akiwahutubu wafuasi wake, akiwaambia nawashangaza sana tamassuku ghairikum bibatilihim wa tafarruqukum an haqqikum. Yani shangaza kiasi kikubwa nikiangalia maadui zenu walivyoshikamana na ile batili yao na kuifanyia kazi na kuipangia mikakati, na nashangazwa sana napoona nyinyi mulivyotanguana katika batili, katika haki yenu. Hii ndio ninakusudia wala na bara. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelieta tatizo hili katika Qur'ani, katika Suratul Anfal aya ya 73. Mwenyezi Mungu atuambia walladhina, sikiliza uzuri hii aya, walladhina kafaru, wapinzani wenu, walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd, wale waliokufuru wao kwa wao washishiene, wilaya kwa maana ya kupendana, wilaya kwa maana ya kuungana. Aulia ni neno pana, wao kwa wao wana walaa, ndio hili ba'dhuhum awliya'u ba'd. Ehe, nyinyi illa tafaluhu, nyinyi pia mukitolifanya hilo lipi? La wala, yani na nyinyi mukitoshikana nyinyi kwa nyinyi, mukapendana nyinyi kwa nyinyi, illa tafaluhu takun fitnatun fil ardhi wa fasadun kabir, patakuwa na fitna katika ardhi na ufisadi mkubwa. Sasa angalia Mwenyezi Mungu hapa atupa mithali ya makafiri, atuonesha sisi tukuweni mfano kwa makafiri. Pia mmeshindwa kusoma kwa makafiri. Hii ikimaanisha Qur'ani imepiga mifano mpaka ya mbwa. Somani kwa mbwa, somani kwa ng'ombe, somani kwa ndi, somani kwa punda, somani hata kwa wale mnaowaita makafiri. Atuambia walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd, wale waliokufuru wenyewe kwa wenyewe washishiene, wameungana, wana kila aina ya wala, lakini nyinyi hamuna. Simandia ule shekhe mmoja, kuna ile aya moja ya Qur'ani sisi tumeizungua kabisa, inaotuambia, inaotuonesha wala yatakaiweje na baraa. Imetuambia Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala alkuffari ruhamau. Ndio hiyo, nyinyi kwa nyinyi ndani lazima muwe ruhama. Ujauri wenu, ujasiri wenu, ushujaa wenu, mapambano yenu yatakayawe ni kwa nani? Ala alkuffar. Yule ashiddau ala alkuffari, lakini ruhamau bainahum. Lakini mmoja katika mashekha asema, ukiangalia hali ya ulimwengu leo utaiona ni ruhamau ma'al kuffari ashiddau bainahum kabisa. Mtaweza kuwa na makafiri. Nasoma kiswa kimoya siku moja kimetokea kule Qatif. Qatif ni Saudia, upande wa Sharqia ya Saudi, na taban upande ule ndio upande kuna mashia wengi, upande wa Saudia, upande wa Qatif, Dammam.
Mwanafunzi amuuliza mwalimu wake kwamba katika klasi twasoma na mtu ambaye madhhabi yake ni tofauti na yangu, hunipigia salamu ni mjibu? Yani uniambia salamu alaikum. Je, yafaa kumjibu wa alaikum salam? Billahi alaika, leo watu huwapigia salamu makafiri wangapi? Watu hupokea salamu za kufari wangapi? Tungia mitingini kwa sababu ana watu mabosi wake, ama ufanya kazi na wao, ama ana business na wao, na kwa sababu uko Swahilini mpaka wazungu kwa salamu alaikum, utapokea wa alaikum salam, ambao hakuna shaka yule ni Mkristo, hakuna shaka yule ni Myahudi, hakuna shaka yule si Muislamu, wapokea. Kisha mtu akwambia hufaa kupokea salamu ya mtu mathalan ambao hasomi talqini. Maswali yako kwenye msikiti, yani fulani bwana akifa maiti hasomi talqini, ama husoma talqini, ama fulani akiadia kwenye makamu pale ya Nabii Sala hasimami, watu simama pale kiadia wa akhadhahal makhadhu. Je, hufaa kumpigia salamu? Ndio maswali yako kwenye zinwa za Waislamu, na mfano wa maswali haya. Mwingine auliza, jamanini, mimi huswali jamaa nyuma ya fulani, lakini mfano hatufanani madhahabi, pengine hutawadha sampuli nyingine, pengine hupiga bismillahi kwa siri, haipiji kwa dhahiri, pengine endelea mpaka mwisho. Hufaa kufuata jamaa. Vizi wangapi watuongozao kwenye swala, mbona hatuwaoni? Hakuna mtu kuja kuuliza suala la uadilifu, awe madhhabi ataka ukuya. Uadilifu kwanza ndio muhimu katika Uislamu. Na lau ilikuwa tunatilia maanani masala ya wanaoketi mbele yetu wawe ni waadilifu, ni watu safi, hatungeingia kwenye matatizo haya tulionayo. Lakini mtu leo uko tayari aswalishe na mwizi, aswalishwe na khanithi, aswalishwe na kadhaa, lakini yeye tatizo lake ni kuswalishwa na mtu bismillah kuja kwa siri. Hii ndio hii Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau. Ndio ufisadi ulioenea tulionao. Kwa nini? Kwa sababu kwanza dhaful wala, tukitoshikana sisi kwa sisi, kwanza yatishia yale nilozungumza yana, ule muungano wa jamii. Jamii yetu itakuwa haina muungano, na ndio utaona leo mikatano zipande zipande twakhtalifiana. Mtu uko tayari kutawanya damu kwenye msikiti kwa sababu kuna mtu mwingine hutalifiana naye kimawazo, lakini machafu mengine yote si tatizo, mabaya yametuzunguka si tatizo, lakini kuna msikiti wa kina fulani lazima tuende mbio usijengwe, lakini kuna madrasa ya kina fulani lazima tuende mbio isimamishwe. Vipi hali hii? Haya ndio katika matatizo tunayoyaishi leo. Hiyo ni katika sura moja ya ufisadi katika ardhi. Sura nyingine, uwizi. Na uwizi hapa kwa maana pana sana nitakayo kuisherehe. Anake wanazuoni chini ya unwani hii wamekusanya mambo yafuatayo, hata ni ya hisabu kisha ni ya sherehe. Wasema uwizi, ghushi, kukosekana al-amana, kuharibu zipimo, tatfiful kail, wailun lilmutaffifin, yani kuhatarisha soko ya Waislamu, kwa sababu jamii haiwezi kuendelea ikiwa hakuna zipimo maalumu za kimaadili Zinaongoza. Ukiwaona watu, tuani mfano indicate muhimu sana hii, itukueni. Ukiona ndoa kesi nyingi kwa kadhi, jua tumeshafeli. Ukiona kesi nyingi kotini mpaka za kujepa kuku, mpaka za fulani amewasha tepu mtaani huwatia dhiki wengine. Ukienda pale kotini ukazisikia kesi kama hizi pia zimekwenda kule, hiyo ni dalili ya kwamba hii jamii kwisha. Kwa nini nene hiyo? Nije kwenye ndoa, na nimezungumza maneno haya mara nyingi katika baadhi ya minasaba. Utakosea sana kama mtu ameoa na kama hayaoa, na walioko kwenye ndoa wanakosea sana wanaoamini ndoa huendeshwa kifiqhi. Nakosea sana, na utaivunda ndoa haitimu mwezi kwa kufuata fiqhi. Nini maana ya kufuata fiqhi? Yani nisieleweke makosa. Yani wewe wataka kwenda kama kwenye shurutu salati na arkanu salati. Si umesoma sala, ukianza kuswali utafanya nini? Utabidi utawadhe, kisha upige takbiratul ihram, kisha usome audhu billahi, usome suratul Fatiha, usome sura mpaka uendelee namna hiyo mpaka salamu kwa mtungo. Rukni ya kwanza, rukni ya pili, rukni ya tatu, rukni ya nne, mpaka umalize. Na katika kila rukni kuna mambo ndani yatakayafanywe. Ukiyabendesha, ukiyakonesha kidogo, swala ishabatilika. Mfano tu ukanena leo nataka kuswali, sitaki kurukuu mando, nataka kusujudu. Sisi tumeelewana vizuri sana? Mimi nataka nisujudu mando kisha tarukuu, hiyo nataka kuswali hivyo. Au sitaki kusoma suratul Fatiha kisha kupiga takbiratul ihrami, yo nataka nisome sura kisha nirukuu, kisha nikiinuka nitasoma suratul Fatiha. Itakuwa hiyo sala? Haiwi. Hii ndio maana ya kwamba swala lazima uipeke kifikihi. Kuipeka kifikihi ni vipi? Yani ufuate mtungo ulivyoambiwa na sharia, ufai kukhalifu. Sasa kuna watu huenda kuoa kwa akili hizi, enda akasoma, nimeambiwa mwanamke hafai kutoka paka kwa idhini yangu, sijui mwanamke sijui hafai kadhaa paka kwa nini. Ukiingia pale nyumbani wewe ni komanda wa jeshi, ataka kupekesha nyumba namna hiyo. Haiendi nyumba namna hiyo, itavundika. Umeelewa? Itavundika, na ikivundika utabaki kunena kwamba kuna wanawake bwana, wanawake hawana dini, wanawake wa siku hizi hawana dini kabisa. Una dini wewe? Kuwa na dini si kuipekesha dini unavyotaka wewe. Shekhe, angalia sana, kuna ile ibara husomwa ile pale ukiozeshwa huku kwetu, kuna ibara husomwa, taka muitamali sana, na kila mmoja ajiulize alipokuwa aoa alielewa maana yake, na amezie kuoa paka yeo ameielewa maana yake. Kabla hujafungishwa ndoa huambiwa uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan, na kuozawe wenyewe washaka kiamu kinena, na kuozawe kama jinsi alivyotaka Mwenyezi Mungu, mukishikana mushikane kwa wema, si kwa fikihi. Wajua maana ya maarufu? Kwa maelewano. Maelewano. Naam, Mwenyezi Mungu ameweka sharia, mume lazima amfanyie mke kadhaa, mke lazima amsikilize mume kadhaa, lakini hapa katikati kuna kucompromise. Mimi unena maneno haya kila siku na huambiwa kwamba mengine wanawake huyapokea makosa, na sitaki wayapokee makosa, lakini zitu lazima zifahamike. Billahi alaikum, katika watu wenye nyumba ni wanaume wangapi waweza kukamilisha chungu?
Inavyotaka sharia. Inavyotaka sharia. Ni wangapi katika watu waliooa sasa hivi ambao wako kwenye ndoa, ni wangapi waweza kukamilisha chungu inavyotaka sharia? Mwanamke asitoe mchango yoyote, hata chumvi, hata kupika si jukumu lake, ni upeke watu walipe wapike. Wewe jukumu lako ni kumpa chakula. Twaweza? Mwanamke hana haki ya kunena na mimi sipiki, sifanye chochote, sifanye chochote, wete chakula tule tu. Anayo haki kisharia ama hana? Anayo. Lakini akifanya hivyo ndoa itakuwa si atawatwa siku ya pili. Sasa na wewe pia, kama yeye amecompromise, amekuya akafanya mambo na yana thawabu, yana thawabu jamani. Baadhi ya hadithi za nena mwanamke kusimamia nyumba ya mumewe, yani ile kupika, kuosha zombo nini, thawabu zake ni sawa na jihadi. Sasa na wewe compromise upande mwingine, umekuya mke wako pengine ametokewa na dharura huko, ametoka kia pale nyumbani, ukaanda, kwa nini ulitoka? Mimi ndo mume bwana, hakuna ruhusa kutoka hapa mpaka ruhusa yangu mimi. Taratibu shekhe bwana, angalia sababu zilizomfanya atoke, pengine kuna dharura. Kisha yeye amefanya mangapi ambayo hayamlazimu? Kwa nini wewe hutaki? Hii ndio maana fa imsakun bima'rufin au tasrihun. Kwa hivyo ndoa haiendeshwi kwa sharia peke yake, ndoa huendeshwa kwa ziungo ziwili, na ndio Mtume aliotupa mizani za kutaua mke na mume. Cha kwanza, idha atakum man tardhauna dinahu. Cha pili, khuluqahu, tabia, mila, dasturi, hizi ndio zinaoendesha ndoa, si dini peke yake. Waweza kumpata mume khamsu salawati, itikafu zote uketi yeye msikitini, tasbihi kutoka tiati mpaka kwenye mikono kama kandili, nyiradi zote usoma yeye, na ni felia katika ndoa. Saumu za sunna zote ufunga na za faradhi zote ufunga, hana la sunna aliwatao, lakini kwenye kuoa hakuketi na mke hata mmoja, ni failure. Anao dini sala hawati sala mpaka salatu laili, huku nde ni wali min auliyail la watu muheshimu, lakini ndani ni failure mbele ya mke wake. Kwa sababu gani? Hana akhlaqi za kuishi na mkewe. Na hivyo hivyo waweza kumpata mke hatoki kila kwenye taiba lasmai na kila kwenye burda na kila kwenye matanga na kila kwenye nini, na ibada zote hufanya yeye. Hapa muini huhesabiwa, yani ukiwa huwezi akikwambia angu tatua. Ni walimi na ulia ila hana mume, akiolewa huwatwa, akiolewa huwatwa, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Ukiuliza mvipi, hana dini huyo? Anao dini. Dini ndio iwe kaondoa peke yake. Nifahamuni vizuri sana, haitoshi peke yake. Akhlaq, wewe wataka kuishi na mtu mnaoelewana lugha, wataka kuishi na mtu mnaofanana tabia, anaokuheshimu unaye muheshimu, ndio utakuta maarufu maarufu. Sasa hiyo ni ndoa, nimemwambia haiendeshwi kwa dini peke yake, na huku nde hakuendeshwi kwa koti, kuendeshwi kwa koti. Ukiona kesi kotini zimezidi, kama nilivyowaambia kwa kadhi, ukiona kesi zimezidi kwa kadhi, jua watu hawajaelewa maana ya kuoana, hawajaelewa maana ya kuvumiliana. Na ukiona kesi zimezidi kwa koti, jua watu hawajaelewa maana ya kuishi pamoja na maana ya kuwa majirani. Chiri watu ndao kotini, chiri watu ndao kotini. Iko wapi maarufu? Iko wapi ihsan? Iko wapi kusamehe? Iko wapi kuketi kuzungumza? Muamala ndio utakuta adinu almuamala. Shekhe yule mmoja alimwambia jamaa mkwenda kumfanyia tablighi, si Muislamu, mzungu.
Na hapa ndipo mahala watu watakaowe na tahadhari napo sana. Amemwelezea Uislamu ni hivi na hivi. Mwisho amwambia I'm sorry, sitaki nadharia, nionesha wewe hono Uislamu unaambia, hebu nionesha, mimi sikuoni, mimi nikikupa kazi kesho nikimbia. Wanielezea theory nyingi hazinisaidii kitu mimi. Bana basi Uislamu ni kadhaa, Uislamu ni kadhaa, lakini wewe mimi na wewe tuamiliana tu, nimekuya hapa kama mgeni, mmekuamini kwa kazi tatu, umenifanya matatizo. Ndio anamwambia arinil islama fi af'alika, nionesha Uislamu katika zitendo zako, usinioneshe Uislamu kwenye maneno mengi na hadithi nyingi na aya nyingi na minara mirefu na makuba mengi na misikiti mengi, lakini muamala, hakuna muamala wa Kiislamu. Kila mmoja hamwamini mwendani wake. Na ukiwataka kuijaribu waweza kuifanya practical. Nenda tu yao pale watu tele mkunguni wote mwayuana, ukezie watu kama 50 ya. Aje mtu na milioni 1 asema jamaa, nimpe nani katika nyinyi awagawanyie hizi? Ha? Kila mmoja atakwambia angalia, piga mafungu, kila mtu ashike chake hapa, hataki upuzi hapa. Hapa huyu akipewa huyu sio kutakuwa hii. Yani kwa maana hakuna mtu anaoweza kumwamini mwenzake. Vipi utakuwa mujtamaa wa Kiislamu una amani huko? Ndio utakuta wale nduze Nabii Allah Yusuf, nduze Nabii Allah Yusuf, pamoja na makosa walioyafanya ujanani, wakamchukua ndugu yao wakaenda wakamtosa kwenye kisima. Yakatokea yaliyotokea, mpaka wamekuwa watu wazima, wamezaa, wameoa, kumeingia chaka, wamekwenda Masri kutafuta chakula mara ya kwanza wamepata. Walipofika wakapambana na Yusuf, hawamjui kama ni Yusuf. Yusuf akawaelewa hawa ndugu zangu, akawaambia hamuna jamaa wengine? Wakasema tuna baba mzee na mama, tuna na ndugu yetu, lakini baba yetu hataki kumwata Binyamini yule. Yusuf akawaambia mkija tena mara nyingine siwapi chakula kama hamukuya na ndugu yenu, sio? Wakenda wakamrai babao, babao ana experience mbaya na Nabii Allah Yusuf, wakaona na huyu enda kumfanya kama walivyomfanya Yusuf. Baada ya kutukua ahadi, angalia hapa sasa, wakatukua ahadi mbele ya Nabii Allah Yaqub. Nabii Allah Yaqub akatunda mwana akawapa mwana, jamani, si senti, mwana. Walikula ahadi na mayamini mbele ya Nabii Allah Yaqub. Wakenda naye kule, Nabii Allah Yusuf akapanga ile mipango aliyopanga, akamtilia ile suwau, ile pishi ya dhahabu ikatiwa kwenye mzigo. Ukisoma kijua na kipita mbio mbio na mahala nitaka kufika. Walipokuwa watoka, kukatumwa walinzi wende waspeksheni misafara yote ya wafanyibiashara, kwa sababu kuna pishi ya mfalme ya dhahabu imefanya nini? Imepotea, imejepwa. Wakenda wale wakaitoa pishi katika mzigo wa Binyamin. Sasa sikiliza, wale ndugu zake Nabii Allah Yusuf hawakuwa watu wema hivyo, lakini walikuwa waelewa kosa ni lipi, na hata kule walichomfanyia Nabii Allah Yusuf walikuwa wajua wamfanya kosa. Wasikilize wanena vipi. Walimwambia aya 73 suratu Yusuf, wamwambia mfalme, majina linufsida fil ardh. Mupo jamanini? Someni sana hii aya hichi kipande. Maji ina hatukutoka tutokako huko, tumetolewa na dhurufu za maisha, shida, ndaa. Tumesikia huku Masri uchumi uko sawa, mambo yako sawa, hatukuya kuharibu mipango ya watu huku. Maji ina linufsida fil ardh, hatukuya kuweta ufisadi huku. Ufisadi gani? Asema wama kunna sariqin, wala sisi si wizi. Ha, billahi alaika jamanini, leo Nafsul qissa kizungue watu wanaotoka kwenda Ulaya. Sababu za kimsingi leo ziwafanyao watu wa ulimwengu wa tatu wakiwemo Waislamu kugura kwenye hizi nchi kwenda Ulaya kama maisha na uchumi, kama walivyotoka watoto wa Nabii Yusuf, wa Nabii Yaqubi wapi? Kanaani, wakaenda mpaka Masri kwa sababu wamesikia kule hali ya maisha ni mzuri. Kule nidhamu za maisha ni tofauti na huku walipotoka. Huku ni mtumi shekhe tu kwenye kijiji, Nabii Allah Yaqub, maisha ya kimajangwani ndio huendesha serikali na kutunga mbuzi na nini. Kule kuna nidhamu, kuna ufalume, kuna protocol, kuna kila kadhaa. Ni wangapi leo waingiao kwenye serikali za watu Ulaya wakenda wakaharibu kwa hoja ya Uislamu? Wangapi? Tawapa mfano mmoja tu. Kule Ulaya hakuna kondakta ukezia kwenye milango ya uitwaje nini za treni hushika watu tikiti, ama huangalia nani hakulipa nani amelipa. Ni commitment za watu. Umetangazwa kwamba hii treni ya umma na hii treni ukipanda lazima ufanye nini? Uilipie. Kila mtu ajua kwamba hii treni yetu, si ya rahisi. Huenda akanunua tikiti akaingia kwa mashini zile mashini. Mjamaa wangapi wakisha kwenda kule wetu huingia kwenye zile treni kwa siri, kisha na akitoka wamemwambia amewawai bwana, wiki mara hii sikulipa. Kisha kupiga simu, ustadhi, dola za kikafiri ufaa kujepa, utafuta na fatwa sasa, tafuta na fatwa. Ustadhi, wajua sasa sisi tuko huku Ulaya, tuko huku Ulaya. Ni kunani Ulaya? Huku si tawala za kikafiri. Sasa wajua huku bwana waweza ukatukua mkopo kisha ukakimbia huku, sijaweza kufanya, si hufaa ustadhi? Hufaa kabisa. Kulani kila kitu, tutakwenda motoni sote pamoja. Ikiwa dini ya Uislamu ni hiyo, dini ya motoni hiyo. Nani alokupa ruhusa kumjepea mtu kwa sababu dini yake tofauti na yako? Aya gani? Hadithi gani? Kwamba kwa sababu huyu ni Mkristo basi mimi naweza kumjepea. Hii dini gani tulionayo jamani? Sasa wasikilizeni watoto wa Nabii Allah Yaqub wasema, tumetoka tulipotoka Falastini, tumekuya siku ile nena Kanaan ni Iraki, nilikosea, ilikuwa ni Falastini. Tumetoka tutokako Falastini, ndaa tupu, keti kwenye zijumba za nyasi, ni mbuzi tu. Tumekuya Masri, daulatu hadhara wa daulatu madaniya, daura imetamadamanika, kuna wafalme, kuna nidhamu, kuna mambo mapia mapia hatuyaona. Hatukuya kuwaharibia mipango yenu jamanini. Huya waambia ma kunna linufsida fil ardi wa ma kunna sariqin, wala sisi si wizi. Nabii Allah Yusuf awaambia, lakini pishi hii imetoka ndani ya nini? Ya magunia yenu. Wakasema basi aweza kuwa ni yeye amejepa, lakini si sisi. Sasa angalia vizuri sana jamani, angaliani vizuri sana, hususan watu walioko Ulaya wanisikilize uzuri sana kwenye hizi aya. Sasa hukumu ya mwizi Masri ni tofauti na hukumu ya mwizi kwa Nabii Yaqub, yani ya kidini. Nataka wale wanenao kwamba tunataka kwenda kutekeleza hukumu zetu kule Ulaya. Hukumu ya mwizi kule Misri, akishikwa automatic huwa mtumwa wa ule aliyemjepea. Tupo vizuri jamanini? Yani umejepa wewe, mimi nimekushika, umenijepea. Ikishakuthibitishwa wewe ni mwizi, automatic unakuwa ni nani? Ni mtumwa wangu. Ambao hizo si sheria hizo, kinyume na huko. Sasa Nabii Allah Yusuf mtumi mwana Yaqub awaambia, nitamtekelezea hukumu ya Masri, sitatekeleza hukumu ya wapi? Ya Kanaani, ya kwa Nabii Allah Yaqub. Hapa tuko Masri, tuko kwenye mahala pana sharia zake. Wale wamwambia itakuwa ngumu sana kukuatia huyu, kwa sababu sasa sisi huku tumetokuwa ahadi Tumemwilia mayamini Nabii Allah Yaqub, tutarudi naye ndu yetu, na hii itakuwa ni ya pili shekhe. Tulimtukua Yusuf hatukurudi naye, ametupa Binyamini baada ya mayamini, kisha turudi tumwambie kule, tumwambie aliliwa na mbwa mwitu, na huku tumwambie amejepa, ameshikwa, ayaingia kilini. Wakaingia kwenye kunegotiate na Nabii Allah Yusuf. Ule lai mkubwa akamwambia, nitukua mimi mtumwa, sio muhimu ubaki mtumwa, alojepa si ndu yangu we, mimi yani nipeka mimi jela, mwate ndu yangu arudi, babangu ataelewa zaidi kiwa nimeshikwa mimi kuliko kumpoteza huyu. Nabii Allah Yusuf akamwambia la, wala taziru waziratun, hatuwezi kuadhibu mtu ambaye si mkosa. Kosa ni huyu. Wakesha kila ndia. Almuhimu Binyamin akabaki ni nani? Taban Nabii Allah Yusuf alikuwa ana mipango yake dhahir, mimi naeleza ile dhahir ya kisa. Alikuwa hataki mtumwa Nabii Allah Yusuf. Nabii Allah Yusuf alikuwa mtaka nduye abaki naye, lakini kwa hukumu ya kuhukumiwa ni mwizi na anaojepa Masri huwa mtumwa wa aliyemjepea, na ilojepwa ni pishi ya mfalme, kwa hivyo atakuwa ni mtumwa wa mfalme. Amana. Leo minal asaf, pamoja na kwamba sisi tuna question mark nyingi, tuna lawama nyingi, tuna wazungu si watu wema, wakoloni walivyotufanya na wanavyoendelea kutufanya na wanavyoendelea kuzinyanyasa, lakini yasikitisha kwamba Waislamu baadhi wanaokwenda Ulaya wanakuwa ni timbuko la kwenda kuharibu nidhamu za jamii kwa hoja ya Uislamu. Hoja ya Uislamu. Ayatullahi al-Udhma As-Sayyid Ali As-Sistani hafidhahullah asema katika misingi, kuna misingi, wale waliosoma sharia wataelewa, kuna misingi mikubwa ya dini kama mitano sita hivi. Hukumu zote za Kiislamu kwa maelfu zikija kugonga katika misingi hii hutupiliwa mbali. Moja ni afya yako. Uhai ni katika misingi muhimu. Ndio utakuta uhai waweza kukuhalalishia ya haramu tungu mzima kwa ajili ya uhai. Mathalan, wewe uko kwenye position, huna chakula, ima ufe ama uishi, na mbee yako iliyoko ni nyama ya nguruwe, mbee yako iliyoko ni chakula ambacho ni haramu, ni uyusi, kula. Kwa nini? Kwa sababu uhai katika Uislamu ni priority kabla ya kitu kingine chochote. Ndio hii, faman idhturra ghaira baghin wala adin fala junaha alayhi fala ithma alayhi. Uhai. Na iko misingi inaitwa maqasidul ulya au almaqasidul kubra lishariati lislamia. Moja katika maqasidul kubra anazozizingatia Sayyid Sistani, ambazo ukisoma fatwa zake nyingi anazowajibu watu wa Ulaya, wanaitwa katika lugha ya kifikihi huitwa al-fiqhu al-ightirab, fiqhi ya magharibi, watu walioko magharibi. Katika majibu mingi anaoetewa, hufaa kukwepa ushuru, hufaa sijui kufanya kadhaa, huku kuna ndia za kukimbia ushuru, huku kuna ndia za kuchukua mikopo benki kisha ukahepa, huku kuna ndia za kuifanya kiguu kwa muda fulani ukapata senti, huku kuna sijui kadhaa nyingi. Akizijibu yuwaziregesha kwenye msingi huu. Sayyid Sistani ana msingi, nidhamu ya kijamii ina priority kabla ya kitu kingine chochote. An-nidhamu. An-nidhamu. Wajua maana ya nidhamu? Wewe waona ni very easy sasa hivi, wawasha switch taa zawaka. Wewe waona kitu very simple. Wewe waona ni very simple sasa hivi, umepata kiwanda kipia na mimi ndio kujenga, ukimaliza huyaza fomu, huetoa waya, ukatiliwa taa. Wewe waona ni very simple, yamekuwa hivyo tu yani. Hala billahi alaika, nenda kwenye jangwa, hakuna mui, hakuna mtu, jenga nyumba, apply taa. Itakuya? Nenda katikati kule kwenye msitu, uko mbali na maelfu ya kilomita, Jenga nyumba lako palace, apply kwa apply, nitaka mai, apply nitakataa, apply apply tu, yaza fomu uangalie zitakuya lini? Ha? Zitakuya baada ya miaka mingapi? Kwa hivyo ilipoingia kama hapa Swafa, zamani kwa mashamba, tulipojenga msikiti na tulipokuja sasa ni three phase, tukaleta gogo, le gogo lioko pale, aleta mtu wa kwanza na wengine wakapata taa na wengine wakapata taa. Kweli mimi nililipishwa, lakini kuwe kufika taa kwangu ndo ilirahisisha ifike kwako. Ilipofika kwako ikarahisisha ifike kwa nani? Kwa wambee wako. Ni nini ilorahisisha? An-nidhamu al-am lilmujtama, ile system iloketi ikawekwa, aloiweka serikali, aloweka nani, sitaki kujua mimi, ni umma, kwa sababu serikali ni umma. Pipeline zilizoko chini ya ardhi hazikuwekwa kwa siku moja. Mpaka leo wewe ukijenga nyumba ukaenda water supply uka apply ukawekewa meta, wewe ukaiona kile kidude cha meta ndio kutolea mai. Wewe katika fikra yako kile kidude cha meta ndio kutolea mai, na huyui yale mai mpaka kufika kwako kuna generation tatu zimepanga hunumui mpaka pipe zikafika pale. Kuna juhudi za watu, kuna majasho ya watu, kuna ushuru waliolipa watu. Kwa sababu kuna mwizi serikalini hujepa, tunataka kujihalalishia na sisi kuharibu nidhamu yote. Sisi Sistani akwambia no, manake hoja hii. Lakini ustadhi bana, hawa hujepa, hawa walioko kwenye serikali hufanya nini? Hujepa. Ndio. Sasa dawa ya kujepa nkujepa? Ha? Hizi ziko sana hizi fikra. Dawa ya kujepa ni kujepa. Yani mathalan, poleni, kuna imamu msikitini kila baada ya mwezi hutoka na kidiku cha biswati, ni mkaita na ule ujepa, jamani, tungieni tuzichukue biswati zote ndio utakuwa mmekuwa na dawa. Kisha mkiulizwa, jamaa, mbona utukua biswati zote za msikiti? Utasema ya muone ule imamu naye ujepa. Sasa kwa sababu dawa ya imamu hujepa na maamuma wote nkuamua kujepa, mkauata msikiti gofu, kesho mtaswali wapi? Kwa hivyo Ayatullah Said Sistani, napenda sana watu wa msomo, fatwa zake nyingi nyingi yuwaharamisha kuteza na nidhamu ya nchi za watu wakati umeingia kama mgeni wamekupokea, ni haramu, bila ya kuangalia dola ya kikafiri ama ya Kiislamu, haimuhusu yeye. Akwambia mimi naangalia nidhamu ya mujtama, kwa sababu kesho pap watu wote hujepa umeme. Sasa watu wote ni halali kujepa umeme, watu wote ni halali kutolipa bili kwa sababu dola ya kikafiri. Kesho pap system ya electricity Kenya mzima imestopu, kutakufa watu wangapi hospitali? Kuuliza swala moja tu, kutakufa watu wangapi mahospitalini? Kutakufa watu wangapi wenye magonjwa ndani ya majumba ambao dawa zao hutegemea system ya ubaridi isiwe na joto? Kuna hasara kubwa kiasi gani itatokea? Maji naomba iwe ni shiari ya kila endao Ulaya. Shiari yake, tumekuja kuzengea maisha huku Ulaya, maji na linufsida fil ardhi, hatukuya kuleta ufisadi katika ardhi na kuutumia Uislamu wetu kwamba ndio unaohalalisha. Ndio Mwenyezi Mungu akwambia nidhamu ya kijamii. Sasa nidhamu ya kijamii yaingia ndani wizi, waharibu nidhamu ya jamii, kutokuwa na uaminifu, yaharibu kupimiana. Mwenyezi Mungu akwambia auful kaila wala takunu pimianani. Wailun lil mutaffifin alladhina idha, ole adhabu kali ya wenye kupima mizani, wale wakipimia watu huwapunguzia, lakini wakipimiwa wao huhakikisha wamepata kizuri zaidi. Yani kwa lugha nyingine ya Sheikh Haidar Hubballah, Allah yahfadhuhu, Sheikh Haidar Hubballah asema hii aya watu wote huisoma kwenye mizani, Ya kwenda sokoni, ambayo ni kweli maana yake ni hiyo, lakini aya iko zaidi ya mizani ya sokoni. Aya imefahamishwa kwenye riwaya ya Imam Ali alayhi salam. Aya gani? Asema Imam Ali akwambia kuna msingi wa kidhahabu lau utatekelezwa jamii itaishi kwa amani yote. Msingi gani? Ij'al nafsaka mizanan fima bainaka wa baina ghairika, siku zote ifanye nafsi yako ni mizani baina yako na mtu. Unachopenda kufanyiwa mfanyie mtu, usichopenda kufanyiwa usifanyie mtu. Kwisha matatizo katika jamii. Bas ndio wailun. Unavopimia watu kubali upimiwe wewe. Unavopenda kupimiwa wewe, wapimie watu vile vile unavopenda. Sasa ikiwa nkupima mtee, ikiwa nkupima mafuta, ikiwa nkupima maneno, lile neno umwambia lo mtu zingatie, umeambiwa wewe. Ile kitu mfanyiacho mtu kiregeshe, umefanyiwa wewe. Ndio ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nena ile antuhibba linafsika ma tuhibbu lighairika, sio antuhibba lighairika ma tuhibbu linafsika, mpendelee mwendani wako unaompendelea. Ndio yani kuwa na mizani moya katika maisha yako, usiweke mizani mbili. Weka mizani mbili ni ipi? Wakati naetewa mimi tapima kwa mizani hii, wakati mimi napekea watu tapima kwa mizani hii. Waarabu siku zinena alkailu bimikialain. Tasikia mtu kwambia, ustadhi bwana, mimi nimeamua kumwata mke wangu. Kwa nini umeamua kumwata? Leo bana, mimi naweza kuingia pale saa nyingine unena naye tia kilini kamwe bwana, pande kitandani atazunguka angalia ukutani. Wewe haiyatokea pia siku ukaingia nyumbani akanena nawe usimjibu na ukazunguka, lakini umechoka mimi ustadhi, umetoka kazini ma stress na mmeingia pale. Kwa nini na siku ile yeye pia usimtukulie maskini, imepika jana wamemsumbua pale nyumbani huko kwenye stress. Ona mizani mbili hizo ziko hapo. Kile kile kipimo ambacho wataka mkeo akupe udhuru wewe, hutaki kukitumia kipimo kile kile wewe umpe udhuru yeye. Pigia salamu, utasikia mtu kwambia fulani kaburu sana. Pigia salamu kunijibu kama naambia mimi kuna siku nikupigia salamu, unajua kwa siku niko busy ustadhi mimi. Ule alikuwa hako busy. Wa hakadha. Mengi ambayo hatupendi kufanyiwa tuko tayari kuwafanyia watu, na twaona sisi ni usawa. Utasikia mtu kukwambia bwana, hapa mkofanywa mambo mimi siambiwi kamwe, kwa sababu ampata cheo siku mbili tatu, ampawa cheo yeye cha kusimamia yambo tu, amesahau mara ameiona sasa kile ile taasisi yote kama yake sasa imekuwa paka aliyoko yulake hafai kufanya jambo mpaka amwambie yeye. Ha, pili, wewe umefanya mambo kadhaa, ulikuja kutuambia sisi wakubwa zako. Ha, sijui mmenielewa jamani, ni vizuri sana. Alkailu bimikialain. Wewe wataka uambiwe, wewe wawaambia watu, wewe wataka uletewe hisabu, wewe wapekea watu hisabu, wewe wataka uoneshwe, wewe waonesha watu, wewe endelea mpaka mwisho. Ndio Imam Ali akwambia mushkili, tatizo, ufunguo wa kutatua matatizo ya kijamii tukuwa hii qaida ambayo Sheikh Haidar Huballah aita alqaida dhahabia, qaida ya dhahabu, fupi yafupishwa, ij'al nafsaka mizanan bainaka wa baina ghairika. Bas, ijalie nafsi yako ni mizani baina yako na baina mwendani wako. Vipi? Chochote unachopenda wewe mpendelee, chochote usichopenda basi jua naye pia hapendi. Ubinafsi, naenda ndani zaidi sasa. Ubinafsi, umimi, wewe kumdharau mtu, wewe kutomsalimia mtu, wewe si chochote, lakini wewe kutosalimiwa kaweza kuteremshwa malakul mauti. Kwa nini? Ubinafsi, umimi, kila kitu ni mimi, asli ya ufisadi.
Katika masala ya ufisadi, ndugu zangu, nataka nimalize ni itharatul fitna, kupenda uchochezi. Kesi nyingi, migongano mingi kati ya familia, kati ya watu pamoja, yasababishwa na uchochezi. Lakini ustadhi amenena, amenena bila shaka. Ndugu zangu, wajua katika neema alizotupa Mwenyezi Mungu, neema kubwa hapa duniani, ya kwanza nsahau. Neema kubwa sana. Na ukimwona mtu ya kukuomba umwombe dua asisahau, mwambie wewe umeongea matatizoni. Ni katika neema wewe umezifahamu makosa. Sahau ni neema mzuri sana, ikizidi ndio matatizo. Si umefahamu? Ule alikwenda kwa Habibi Saleh, sijui kwa nani, akamwambia mwenye nimekuja nataka untilie Fatiha. Akamwambia mahasidi unitoa roho yangu, mimi nataka untilie Fatiha, Mwenyezi Mungu anaondoshee mahasidi. Habib Saleh akamwambia wewe umekosa neema, au mahasidi mbona hawaendi kwa wasokuwa nacho? Kutokea mahasidi kwa sababu wewe umeanza kupata. Sasa mimi maoni yangu, tusiombe dua ya kuondosha mahasidi, tuombe dua ya Mungu kukulinda na shari. Kwa hivyo hata mtume hakuambiwa awapize mahasidi waondoke, aliambiwa min shari, sio min hasidi. Hakujilinda na hasidi mwenyewe, amejilinda na shari la nani? Lakini mahasidi waendelee kuishi, muhimu, kwa sababu kutokuwa na mahasidi umezia, ndugu yangu. Hala nani asohusudiwa? Ni asokuwa na nyumba, asokuwa na nguo, asokuwa na kazi, asokuwa na mke, asokuwa na vijana, asokuwa na elimu, asokuwa, yani sufur, minus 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 minus, mwisho kutabakia nini? Mwanadamu huyo? Ha? Mwanadamu huyo? Si mwanadamu. Wamtaka mwanadamu huyo uwe wewe, tukuondoshee mahasidi, tukuondoshee neema zote. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsuda. Mtume ametuambia hiyo. Ukiona uhasidi, jua upande wa pili kuna nini? Kuna neema. Kwa hivyo kumuondosha hasidi ni kuondosha nini? Kuondosha neema. Kwa hivyo katika neema ya kwanza, nisitoke kwenye mada, usahau. Neema mzuri sana, kwa sababu mwanadamu kama alikuwa hasahau kila jambo lilompitia katika maisha yake, haya maisha hayawezi kwenda mbele. Ya misiba, ya kufiwa, umepoteza watu muhimu sana katika maisha yako ambao hawapatikani tena huko mbele, hata kutoka ya wazuri gani hawatakuya tena kama wale. Hakuna mtu nimewambia juzi atakuja ata replace nafasi ya mamako. Kwa wale ambao wako na mamama, Mwenyezi Mungu awape umri mama zao. Siku utakapo kumpoteza mama ndio siku utajua kwamba kuna mtu katika maisha yako hakuwezi kuingia nafasi yake mtu mwingine. Na maisha yameenda. Utalia wiki, utalia mwezi, utalia mwaka, utasononeka, utanini, kisha utasahau, utasahau, utakuona barazani uteka kama ambao hukufiwa. Ni neema ama si neema hii? Ni neema. Watu wamepoteza mali, pengine mtu alikuwa mfanyaji biashara, mara sijui kumezama meli mzima, mali yake yote yamekwenda, mamilioni. Ukibaki kunena wallahi zile senti kama alikuwa nazo paka yeo na hizi nilo nazo sasa, ingelikuwa yeo mimi niko. Ukianza kupiga hesabu za lau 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 hizi hutokwenda mbele ndugu yangu. Kilichopita kimepita, wachana nacho. Kifanye ni somo na ni funzo peke yake. Wangapi wamekukosea umewasamehe na maisha huendelea. Wangapi wangapi wangapi, sahau. Katika neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni. Na moja katika neema nitakao kuja kwenye mada yangu ni kutoyua yanayonenwa nyuma ya mgongo wako. Ni neema kubwa sana. Sisi mwanadamu Mungu umetupa ulimi Sheikh, hatuwezi kunyamaa. Hatuwezi kunyamaa. Na twaweza kuwa ni marafiki tukatizia, ukiondoka, huyu siku hizi hapo hapo wanda kunena.
Ala naambia kama kila mtu atafunguliwa kitabu cha yanenwayo nyuma ya mgongo wake, kutaketika katika hii dunia? Ha? Kutaketika? Beva yua yanenao mkeo kama huko nyumbani? Mke ayayua uyanenayo ukiwa na marafiki zako. Sasa pale mketipo mmetiwa dharubuni huku majumbani nyote mmekutana. Niteka huyo. Mmekutana kila mmoja na watu wate bwana. Mmetukoma hapa bwana, mbasi tu. Ala akitokea na vipi? Mambo mazuri. Kunani mmekuwa kwa huku saizi? Si ungeliniambia tu mke wangu, mbona umetoka mpaka saizi? Akiondoka utarudi tena. Wallahi bwana, unitoa roho yangu mwanamke huyo. Mimi nawapa mifano midogo ha? Lau kila mtu atayua watu wamnenayo, tena si bali watukue nruzo, watukue watu marafiki karibu yako, watukue wana vijana wanavyomnena wazee wao, wazee wanavyonena vijana zao, endelea mpaka mwisho. Lau kitabu kitawekwa wazi kama siku ile ya Kiyama, mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan, kutaketika duniani? Hakuketiki Sheikh. Hakuna rafiki ya mtu hapa, tutateta. Sasa haya mambo ambao Mungu ameyasita ghaibuni, yawateni ghaibuni. Kutapambana siku ya Kiyama, ndio siku zetu zitakuwa wazi huko. Hata sisi kwa sisi shekhe, ni nani amuyu wao mwendani wake vile alivyo? Aweza kuniona hapa ni ustadhi na makoti na kandu ne, Allahu yaalam nikoje hakikatul amri. Hii ndio hatari, usighurike na madhhar. Juzi nikimwambia ustadhi hapa, tumefuatana, kamwambia juzi nasoma juzu nyumbani, nimepitia aya, huzipitia kila siku, lakini saa nyingine huyo ukapitia aya ukaona kama ambao huteremshwa sasa yao wallahi, ambayo hii aya mimi katika Ramadhani nzima ndio aya hunila kichwa changu, kwambia ule kweli, imeniathiri sana katika maisha yangu ile aya. Watu wako motoni, sikizani uzuri sana, watu wako motoni. Sasa Mungu hunukuu maneno yao kule motoni. Wataulizana, mbona kuna watu tulikuwa twajua tu nao motoni tu, mbona hawako? Waliouliza tu motoni, kunna na'udduhum min al-ashrar. Anasema hivyo, kuna watu sisi twajua hawa ndio geti ikifunguliwa wataanda wao, hata kama sisi tutaingia, lakini tutakuwa katika nyuma nyuma yao. Si yulikana tu wa motoni, mbona hatuwaoni huko? Wako wapi? Wako peponi hapa. Wako peponi. Umeelewa message jamanini? Si kila unayemuona wa motoni ndiye wa motoni, Sheikh. Na si kila unayemuona wewe wa peponi ndiye wa peponi. Usidanganywe na zipimo za kifeki feki za duniani. Si debe kule ujepwa hili. Hakuna sava ambao jamaa atajepea Raila kule ha? Hakuna gemu yoyote mtu ataiteza kule amuhadae hadae Mungu avuye ange peponi. Hapa ndipo isitukue hizi wave za kutezana shere huku ule waliyum min awliya illah, kumbe ndio ibilisu min abalisatillah. Tumefahamiana vizuri sana. Usitukue zipimo kwamba umemwona mtu una pai la uso hapa limepiga sijui nini, kwamba hizo ndio zipimo za peponi. Ndugu zangu kabisa, nawaambia tuwe na hadhari sana. Kipimo kila mtu anacho kwenye nafsi yake hapa. Qad aflaha man zakkaha. Yaweza kuwa kuna wengi tunaowaona sisi ni wahuni, lakini ndio watakao kuingia peponi. Allahu yaalam. Pia mimi siko kwenye kuhukumu, wala sina uwezo wala sina kibali cha kunena mtu aliyo hivi ndio ataingia wapi? Ataingia peponi. Aina wale wataulizana, wako wapi jamaa? Alikuwa kule mtaani kwetu ndio ijulikana viongozi wa ufisadi wao, mbona tuwaone huko? Sasa izungue na kule peponi. Tutakuwa na mazungumzo kama haya pia. Bana, sisi kulikuwa kuna watu ndio tunatarajia watatushika mkono kutuingiza huko, mbona hawako? Kuna watu tulikuwa tunatarajia tutafika pale mlangoni, wao ndio watatushika mkono kutuambia hapa ndio pepo yako, hapa ndio nini, hapa ndio nini. Kwa hivyo hizi zipimo za kibinadamu zisiwahadai ndugu zangu.
Wala hii masala ya mashekhe kuketi kwenye majukwaa kuwawanya pepo na moto na dini na ukafiri zisiwapotezee. Aweza kuwa yeye ule shekhe agawanyao moto humshinda Ibilisi, ndio atakao kuingia mbee motoni. Na moyo alitaka kumtia motoni ni ketizie huwagawanya Waislamu. Yatosha kuwa ni dhambi, yeye hunena huyu wa motoni, huyu wa kadhaa, yeye ndio humshinda Ibilisi atatiwa motoni mwanzo. Na ndevu zake na huswalisha tarawih kwa kuhifadhi juzu yote ya Qur'ani. Baina ya Waislamu chochezi tu wewe saa zote, kama ule mwenye namima ule, kazi yake kusikia neno huku tu kwenda kulipeka huku, sikia neno kwa huyu enda kumpekea mkewe, sikia kwa mkewe enda kumpekea mumewe, sikia yule enda kumpekea nduye. Ile ghaibu neema ile nilowaambia, kama kusahau neema ni ile Mungu ametufanya hatujui ya neno ao nyuma ya mgongo wetu, ya wate tuwe hatujui, maisha yaendelee. Kwa sababu wewe unaojaribu kutukua maneno ya huku na kupeka huku ni kama wafungua ile pazia ya stara ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka watu wasiuane. Fitna kitu kibaya, wal fitnatu ashaddu min alqatl, Mwenyezi Mungu asema. Kuna watu, kuna wengine hawajui maskini, kuna watu walipwa pesa kufanya kazi ya kufitini Waislamu. Ulipwa pesa mtu kazi yake ni kuhakikisha ketizie kwa mambo ya upuzi tu, watu upigana kama wahuni, vijana watoto kezi upigana kwa mambo ya kipuzi, kiwaambia ule ametukula hajari yake, ule keramu yake, na huku mashekhe ketizia hutetwa tu, ule soma talqini, ule somi talqini, ule fanya kazi. Chama kimoja, akili za kiutoto wote sampuli moja, mvutaji bangi na shekhe wote sawa. Kuna kuilia takifuata wazungu, sitaki yao nini. Sasa sisi tumefanya nini mpaka sasa? Product muhimu katika karni karibu mbili sasa hivi za miaka 200, product muhimu inaostahiki kuambiwa ni ya Waislamu ni moya peke yake. Yafaa ipigwe ile ile haki ya kumiliki ile, kwamba au haki ya si ya kumiliki, hakul baraa yaitwa, ya uvumbuzi. Wao ndio walioivumbua haki hii. Basi ni kuwagawanya Waislamu na kuwagawanyia pepo na moto. Hii ndio product yao ya 200 years sasa hivi. Isokuwa hii nionyesha nyingine. Nionyesha nyingine. Nionyesha pencil wametengeneza Waislamu. Nionyesha hagali wanaoivaa na kitambara wanachokivaa made in China. Joho wanalolivaa, kiemba, kitambara made in China, made in Taiwan, made in Thailand, made in Italy. Product yenu peke yake mahodari misikitini ni kutangaza fitna baina ya nani? Ya Waislamu. Basi. Na alhamdulillah. Alawe ligonge tu sasa jamaa, kesho nataka kuwajibu wale walonena kadhaa kadhaa. Nitakwambia mimi holi ulangu takodisha mimi, tatokeza mtu atatoa shilingi 20,000 nikodishwa holi. Mimi nitakuja kupanga ziti. Ule mwingine ataitolea mimi sijui projector. Mahala pa 400,000 500,000 kwa dakika 5 mimi naweza kuzipata pale pale. Na hapa mwambie watu jamaa, leo Lailatul Qadr tunaenda tukasomeni. Wewe sasa tuko busy, kesho tutakuwa kazini. Umeiona product peke yake inayotoka misikitini kwa Waislamu ni product ya fitnatul muslimin, taksimul muslimin, na kuwabakisha Waislamu kwenye mijadala ambayo haitusongeshi mahala popote. Mwenyezi Mungu Subhanahu atatulinda na mambo haya na atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.